Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni Bruno Kisubi channel. Ni kwamba ili uweze kuwa mwanachama wa channel hii, endelea kusubscribe na kushare link. Ni kwamba mpendwa mtazamaji, tunakuletea vitu moto moto na kutaka kumjua mchezaji Amisi ni nani. Ebano, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Amisi ni beki namba 2 ambaye ameweza kuichezea timu ya R1 miaka mingi kwa sasa. Katika vizazi vya kale, vizazi vilivyokwenda kuandaliwa kwa muda mrefu katika selection mbalimbali za kambini Nyarugusu, Amisi alikwenda kuparticipate na alikwenda kupita kabisa na akawa ni mtu ambaye ameweza kuwika miongoni mwa vijana ambao waliandaliwa. Ni kwamba moja kwa moja kijana huyu ambaye unaimuona hapa Amisi ni mtu mwenye weledi mzuri. Anaweza kucheza namba 4, namba 5, anaweza kucheza namba 6, anaweza kucontrol namba 8 utakapotaka wewe, na aliwahi kutumiwa ligi fulani, kutumiwa hadi namba 10. Kulingana na uzoefu wake, yeye anajiita kwamba ni password, yeye anajiita ni Casemiro wanavyokuwa wanamuita, na yeye huwa anayakubali hayo majina kwamba Casemiro ni mtu mwenye uwezo mzuri. Na Casemiro kweli kweli, mtazamaji na msikilizaji, pale ndani ya timu ya Real de Madrid tulivyokuwa tukimuona, alikuwa ni kiungo mahiri zaidi ya umahiri. Casemiro alikuwa ni mtu mwenye uwezo na mwenye uweledi wa kumpoteza mtu asifanyikishe kile alichokuwa nacho. Ni kama vile vile Amisi ambaye wengi wanamuita kama vile Casemiro, wengi wanamuita kama vile Password. Ni mtu ambaye ni bora zaidi ya ubora, ni mtu mwenye uwezo wa kucheza mpira kwa njia yoyote ile. Na kwa sasa Amisi anatumika katika nafasi ya beki nambari 2 au namba 3. Ni kwamba kijana huyu ukimwona ni mtu mwenye umri wa kati, lakini kamwe mtazamaji na msikilizaji, kama ulikuwa juu, huwezi ukapata nafasi ya kucheza mpira wako uliokuja umeubuni zaidi ya mara 3 mara 4. Amisi huwa nafasi kama hizo haruhusu, na ndio maana anaitwa Password. Jina lake la Password limekuja kivipi? Ni baada ya kuwapoteza washambuliaji machachari hapa kambini Nyarugusu, kuto kufanya kazi wachezaji wale ambao tulikuwa tukiwajua kina Etando, kina Yakobo na watu wengine. Yeye alizidi, alikuwa akiwa anacheza lazima mtu ahame. Mchezaji kama vile Rama, wachezaji kama vile Senegal na watu wengine. Na hii imekuja kumpa Amisi kuwa bora zaidi ya ubora. Lakini ndani ya ligi hii ya GRS Amisi amekwenda kutumika nafasi mbili ambazo zimekwenda kumshusha uwezo wake na kuonesha kwamba huenda atakuwa amepungua uwezo au kulingana na ukongwe wa muda mrefu ndani ya timu au ni sababu ya kucheza kila mechi. Lakini sasa hivi yeye ndiye captain anaivalia kitambaa. Uwezo umekwenda kupungua na amekwenda kupigwa nyekundu mbili ndani ya mechi ya D1 alikwenda kupigwa nyekundu, na ndani ya mechi ya Miracle kabla mpira hujakuisha alipigwa nyekundu nyingine. Hatujajua sababu ni nini, lakini utakachokijua ni kwamba hakuna mchezaji hapa kambini mwenye uwezo wa kukaa muda mrefu kwenye pointi namba 2 aidha namba 3. Kama watapatikana watano, basi Amisi atakuwa yeye ni namba 1 au namba 2. Na huyu ndiye beki panga pangua ndani ya timu ya RA ambaye ameweza kucheza na rika zote za hapa kambini kisoka. Asante sana mtazamaji na msikilizaji, nikukaribishe, endelea kusubscribe na kushare link. Asante.